Huzuni, vilio na majonzi vinazidi kutawala katika kila kona ya mji wa Hanang, huku ndugu zetu wengi wakiwa na maumivu katika mioyo yao kwa sababu wamewapoteza ndugu zao katika mafuriko ambayo yametokea katika mji huo. Furaha iliyokuwepo katika macho ya wakazi wa mji wa Katesh haipo tena, kwani ardhi yao imetawaliwa na machozi, hata angalao limetawaliwa na huzuni kwa sababu ya kuwapoteza ndugu zao zaidi ya 40, huku wengine zaidi ya 70 wakiwa majeruhi. Pamoja na uchungu, vilio na majonzi kutawala katika mioyo ya wakazi wa Katesh waliopoteza ndugu zao na wengine ambao ndugu zao ni majeruhi mpaka sasa, lakini taifa la Tanzania halijawatelekeza hata kwa sekunde moja, kwani taasisi mbalimbali za uokoaji, vyombo vya ulinzi na usalama vyote vipo katika ardhi ya Katesh ili kuhakikisha uokoaji unaendelea kwa kasi kubwa. Mpaka sasa wanajeshi zaidi ya 350 wameshawasili katika ardhi ya Katesh ili kuhakikisha zoezi la uokoaji kwa watu ambao bado wamekwama katika tope ambalo limejirundika katika maeneo mbalimbali likiendelea. Lakini pia polisi wameshapeleka ndege yao ya uokoaji na zoezi la uokoaji linaendelea katika mji wa Katesh. Kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa wilaya ya Hanang, Mheshimiwa Janet, ana wasiwasi huenda idadi ya vifo na majeruhi ikaongezeka kutokana na kwamba kuna baadhi ya maeneo bado hayajaguswa, kwani baadhi ya miili ilikutwa ikiwa imefukiwa na tope na miili mingine ilikutwa katika majani. Ndugu zetu 47 wamepoteza maisha katika mafuriko hayo, huku ndugu zetu wengine 73 wakiwa majeruhi, ambapo wamepelekwa katika hospitali ya wilaya na baadhi yao wamepelekwa katika hospitali ya mkoa. Kwa faida ya wale ambao walikuwa bado hawaelewi ni kitu gani ambacho kilitokea na kupelekea maafa katika wilaya ya Hanang, mji wa Katesh na vijiji vyake, ni kwamba siku ya tarehe 2 usiku wa kuamkia tarehe 3 kuna mvua kubwa ilianza kunyesha majira ya saa 3 usiku. Mvua ilidumu kwa muda mrefu, lakini ilipofika saa 11 ya asubuhi ulisikika mshindo mkubwa ambapo asilimia kubwa ya wakazi wa Katesh walidhani ni tetemeko. Baadhi yao walitoka nje kushuhudia, lakini walipotoka nje kushuhudia wakaona kitu ambacho macho yao hayakutarajia kama yangekiona. Walishuhudia tope jingi likishuka kutoka katika mlima Hanang likiuvamia mji wao wa Katesh pamoja na vijiji vyake. Halikuwa tope tu, bali ni tope ambalo lilikuwa limeambatana na mawe makubwa, magogo na miti mikubwa, jambo ambalo lilipelekea wakazi wengi wa Katesh kupoteza nyumba zao, wengi kujeruhiwa na wengi wao kupoteza maisha. Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kwa sababu wengi wamepoteza maisha, lakini wengi wamejeruhiwa. Muonekano wa mji wa Katesh ulibadilika kabisa baada ya tukio hili kutokea, kwani nyumba nyingi zilizokuwa zikiupamba mji huo zilikuwa zimesombwa na maji, lakini lami ambazo zilikuwa zikiufanya mji huo uonekane vizuri machoni pa watu zilikuwa zimefunikwa na tope, na hata baadhi ya barabara hazikupitika tena, kwani tope lililobeba mawe makubwa, magogo na miti mingi lilikuwa likikatiza kwa kasi katika maeneo hayo, na hiyo ndiyo ikawa sababu kubwa ya wakazi wengi wa mji wa Katesh kupoteza makazi yao, baadhi yao kufariki, lakini wengine kujeruhiwa. Kwa jitihada kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afadhali mpaka sasa muonekano wa Katesh umeanza kurejea katika hali yake ya kawaida, kwani tope zimeanza kuondolewa, lakini mji umeanza kusafishwa huku uokoaji ukiendelea. Tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, lakini tuwaombee ndugu zetu waliojeruhiwa waweze kurudi katika hali yao ya kawaida ili warejee katika majukumu yao ya kawaida. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Wapumzike kwa amani.